Oh, you know?
Yeah, I planned it.
Okay. So umeenda na dress code ya tukio.
Yes, na theme. No, sidhani kama kuna dress code, lakini niliona why not, you know? Na blue is my favorite color.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikasema let me just wear blue.
One thing about you, unahudhuriaga sana kwenye matukio ukipewa mwaliko.
Yeah.
Lakini kwako tunaonaga wasanii wanakuwa wachache. Hii haikupi moyo wa kusema ah, mbona kwangu hawaji na mimi nisiende kwako?
Mimi nina support always watu ambao they also support me. Ukiona kuna sehemu labda kuna watu hawajafika, huwaga wanatoa udhuru, Nandy is my older sister. Na hata in my previous events always anatoa udhuru, like labda sikuweza kufika because of ABCD, and I understand, because everyone has their schedule. So mimi when I have a chance, I can make it, and yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Haijawahi tokea kuna siku hujaenda kwenye tukio kwa sababu unasema huyu hajagi kwangu?
Kwa kweli kama imefikia hatua kwamba mtu amenialika kwenye tukio yake, inamaanisha kwamba mimi na yeye we have a relationship, like tunaongea, ni marafiki. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ana hiyo access kuni invite sehemu, siwezi kusema siendi kwa sababu the fact kwamba tunaongea inamaanisha kwamba we're on good terms. Yeah.
Kwa kifupi hauna kisasi bana. We mzungu bana.
Okay. I don't know, I guess, yeah.
Hivi huwa unapata time ya kukaa na watu kulitathmini game letu linavyoenda?
Yeah, I do.
Na unaona mapungufu ni wapi?
That's an interesting question. I think kwamba every industry has its own ina
Okay.
mapungufu yake.
Mapungufu. Okay.
Lakini every single industry has space to grow. So I don't really want to get deep into it today, but it's up to us as the new generation to change the game, to change the narrative. So yeah.
Oh yeah. Kwa jinsi ambavyo watoto wa kike wanafanya vizuri kwenye game sasa hivi, inakupa tafsiri gani wewe?
Yeah, inanipa tafsiri kwamba this is just our time. I think for a very long time industry yetu ilikuwa industry ambayo it's male dominated. Like sio tu kwenye the artists, lakini music executives, DJs, producers, wengi were guys. But now things are opening up for us. So, to have representation pia, it makes it easier for other girls as well to get into the industry. So it's good. It's good times and yeah.
Oh yeah. Tunasikia sana wewe unasema Chamas, Chamas this, Chamas mmeona hii ya kwetu na nini.
Oh yeah. Yeah.
Hivi kuna siku utakuja na Chamas, labda usiku wa Chamas au tuseme kufanya concert yako?
Oh yeah. Kabisa, like nilikuta tu kwamba watu that are my fans that support me, they gave themselves like a name, like a gang name, wamejiita Charmers. So the Charmers, kila kitu that I do is for them because wao ndo wanani support muziki yangu. I love them so much. So I'm sure one of these days maybe we'll have a Charmers night, a concert, who knows?
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sawa, Abby, you good?
I'm good.
Uko fresh?
Niko fresh.
Okay. Leo umekuja kumsupport dada yako Nandy na fahamu pia Nandy huwaga na vitu vyake vingi sana ambavyo pia mara nyingi tunaona anavifanya. By the way, pia huwaga na Nandy Festival. How do you feel kuwa ni moja kati ya watu wa karibu wa Nandy, labda pengine tutegemee hata pia Abby tutakuja kumuona kwenye Nandy Festival so far?
Well, I mean, leo tumesema tupishe. Kwa hiyo sitasema chochote lakini tu mtupishe. I think Nandy atakuja kuongea mambo mengi sana kuhusu Nandy Festival na kuannounce ni nani ambaye atakuwa part of it. Mimi nimekuja tu to give my support, but I think yani kadri muda unavyoenda mtajua mengi zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, Abby, I think hauna collab yoyote na dada yako Nandy. Labda kuna plani zozote labda pengine kuja kufanya naye collab au mlisha rekodi labda ngoma ipo?
Yeah, hamna collab ambayo imetoka. So I think one of these days you'll see something. So I don't know. Let's see. Let's hope.
Okay.
Tuliona Rapper Toxic amekuja nyumbani kwenu amekuletea maua na yeye ni moja kati ya wasanii ambao wanawekaga wazi wanakupenda sana. Ni kweli mko kwenye mahusiano sasa hivi au nini kiliendelea?
Hapana, I think ni mtu tu ambaye ameonyesha appreciation yake kwenye muziki wangu na ame-express feelings zake. Kwa hiyo he came, he surprised me during an interview, lakini ni mwanamuziki tu mwenzangu, and yeah, but there's nothing going on.
Are you seeing somebody now?
I'm seeing my career. I'm completely invested and dedicated to my career. So I'm just gonna say that for now.
So Toxic amekosa. Okay.
Okay, Abby, how do you feel unavyokuwa kukutana na zile comment za mashabiki, namna ambavyo mara nyingi watu huwa wanakulinganisha na baadhi ya mastaa wenzako kutokana na mwili wako, hasa tumbo lako, kitovu nazungumzia.
Yeah. Najisikiaje?
Unapenda, inakukera?
I mean, unajua ukiwa mtu ambaye you're a public figure, hizo comparisons, sijui nasemaje, comparisons zitakuwepo, kufananisha zitakuwepo.
Fananisho.
So mi naona tu it's just part of the industry, it's part of kuwa public figure. Kwa hiyo nikiziona I just say it's, I don't really mind. I don't think, yani I don't think too much about it. Yeah.
Okay.